Naam, karibu mtazamaji mwana michezo bwana, mimi ni Mwafrika na kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Yanga. Amekuwa na tetesi ambazo zikimuhusu yeye kuhamia timu ya Azam Football Club wale ambao ukwaju vijana wa Said Salim Bakhresa. Na sasa tumeona wachambuzi wengi na watu mbalimbali wakizungumzia kwamba kwa sasa tayari Feisal Salum amesha saini, ameshakubaliana na Azam kwamba amelipwa sijui miezi mitatu sijui vitu gani. Ukiangalia sasa tunaenda kwenye uthibitisho kitu gani kinaweza kikathibitisha kwamba Feisal Salum yupo Yanga ama ameshaondoka ameenda Azam. Kikubwa zaidi ni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ukiangalia hapo bado kwenye bio yake ameandika kwamba ni mchezaji wa Yanga na bado yupo Yanga, hakutoa iko na hii issue ambayo inaendelea kwamba yupo Azam bado official hatujaipata. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakiandika, wachambuzi na watu wa michezo mbalimbali kwamba tayari, na wengi wakihusisha kwamba kutokana na Feisal Toto kwamba Yanga alikuwa analipwa kiasi kidogo cha fedha, kwamba Azam wamedabu zaidi, wamempa pesa nyingi, ambayo wengi wameenda mbali na kusema kwamba huenda akalipwa pesa kubwa kuliko mchezaji yoyote mzawa wa hapa ndani ya Tanzania yetu katika ligi ya NBC. Sasa Feisal Salum tunajua ni mchezaji muhimu, ni kiungo ambaye mara nyingi anatumiwa kama namba 8, 6 ama 10. Tunaona Nabi kwa sasa anamtumia zaidi kwenye 8 ama 10 na amekuwa akifanya vizuri na mpaka sasa ameshafunga mabao 6 katika ligi kuu ya NBC ambapo anafanya vizuri. Na kwa timu ya Yanga ukiangalia kutoka Fiston Mayele mwenye mabao 13, anayefuatia ni Feisal Salum Feitoto ambaye ana mabao 6 ambaye anafanya vizuri, na Haji Manara amethibitisha kwamba Feitoto bado yupo Yanga na hajahamia timu yoyote. Kwa mujibu wa Haji Sunday Manara amesema tuachane na stori nyingine. Feisal Salum tushamalizana naye, tushaweka kila kitu sawa, mjadala tumeufunga.